Zarinah Hassani kutokea South Africa, mama ambaye amekuwa na sapoti sana pia kipaji cha mwanaye anaitwa Tiffah Dangote. Kama ingekuwa ni kumwangalia mwanao kipaji chake mapema kama ambavyo tumekuwa tunasisitizwa sisi hapa mpaka sasa hivi, mi nafikiri Watanzania tulio wengi tungekubali kwamba Tiffah Dangote ni msanii ajaye, yani ni mwimbaji mzuri anayekuja. Lakini pia kama ingekuwa DNA ya mtoto ni kuangalia vitu ambavyo anavifanya bila kwenda hata hospital huko, Tiffah si tungekubali kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sijui unanielewa hapo mtazamaji. Jamaa, ni na nafikiri pia kwa sababu nimepita kwenye ukurasa wa Princess Tiffah mwenyewe pale ambapo imepostiwa hii video. And by the way pia tukumbushane hii kitu, jua kwamba mpaka sasa hivi Tiffah yuko na followers milioni 3 point something kutokea kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Just imagine Tiffah Dangote akifikisha miaka fulani hivi baadaye 2018 ile ya kiutu uzima, atakuwa anamiliki followers wangapi kwenye mtandao huu hapa wa Instagram, kama haitatokea kashikashi yoyote ya mtandao wa Instagram kubadilika hapa katikati. Cause pia moja kati ya taarifa ambayo tumeisikia ni kwamba inawezekana Instagram ikawa na mabadiliko pia fulani ambayo yatawekwa pale, na ni kwa mujibu pia wa mmiliki mwenyewe, kuna vitu anahitaji kuvifanya. So nikipata time nitakuja kukujulisha mabadiliko ambayo yatafanyika Instagram. Kama yatakukwaza pia nitakupa pole, lakini kama utakuwa vele nayo itakuwa sawa pia. Lakini nimesikia pia kuna hayo mabadiliko, kama yataasili shughuli zako nitakujuza hivyo. Nimeona watu wengi wanalalamika sana bwana, sema leo hii si story yangu, nimekupanga kwamba nikiwa na time nitakuja kuzungumza juu ya mabadiliko hayo juu ya mtandao wa Instagram. Cha msingi weka karibu. Da, noma sana, noma sana. Kuchapia ni sehemu ya maisha. Kaa karibu na Hot Chamber. Jama, kupitia jana imepostiwa video clip ya Zarinah Hassani akiwa na mwanaye Tiffah Dangote. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo Tiffah amekuwa anaburudisha watu ambao wanamfuatilia, watu ambao wanakubali kwamba Tiffah amefanana ile sana tu na baba yake Diamond Platnumz, vile ambavyo Tiffah anafanya. Ukimtizama sasa hivi wanakubali kabisa kwamba huyu ni Diamond fulani hivi ete. Namna ambavyo kwanza amekuwa anatendea haki mziki. Ukimpa fursa ya kucheza huyu mtoto utakubaliana na mimi kwamba anaupiga mwingi sana. Ana staili nyingi Tiffah Dangote ambazo mimi na utu uzima wangu kama nafeli hivi kuzifanya. Kwenye hii video clip Zari pia kakarishwa kwa namna ambavyo Tiffah amekuwa ana dance na vitu vingine kama hivyo hapo. Nikisema nipite na maoni ambayo yametupwa hapa chini kwenye ukurasa wa Tiffah. Du, ni mengi sana, ni mengi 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 sana. Lakini nilichokigundua hapa, niwe mkweli, watu wengi wanapenda sana hizi video clip za Tiffah mwenyewe akiwa ana dance namna hii. Haijalishi sasa hapa atakuwa anacheza nyimbo ni ya babake mzazi ama atakuwa anafanya tu vitu vyake. Asa kuna muda nakumbuka kitu hapa inaniwia ugumu kidogo. Mara mwisho nakumbuka pia nimeizungumza hapa tukadiscuss kidogo juu ya kile ambacho amekuwa anakisema Chibu mwenyewe kwamba moja kati ya kitu ambacho hategemei na hakipendi kwa mwanawe wa kike kwa kifanya basi ni kujihusisha na mambo ya kimuziki. Wakamuuliza kwa nini, akasema eti kwa sababu anahisi mtoto wake wa kike akifanya muziki atakuwa anafanywaje sana, sijui anajua mwenyewe kitu ambacho alikiongea. Nafikiri hili neno litakuwa sio zuri mimi kulizungumza hapa, lakini mtu mzima hapa utakuwa umenielewa. Watu wakasema anajua kile ambacho anafanya wasanii wa kike wale ambao wanahitaji support, that's why pia hahitaji kumwona Tiffah akifanya muziki. Lakini kwa ukubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz, mimi sifikiri kama kuna baya kabisa kama mwanae atafanya muziki. Support si inatoka kwa baba, ama hata kama baba atafanya muziki na baba ana jina, kuna wale wanangu wa kurungu wale bana, just like ngoja niweke mfano fulani hivi, najua sio mzuri, tutasameheana, lakini ni katika story tu, yani ni imagination fulani hivi, cause kwenye muziki kuna vitu vya ajabu. Ni kama leo ambavyo unamuona Harmonize ana date na Kajala, na tunajua Kajala ni mkubwa kwake, ama Zari the Boss Lady, lakini kwa Zari kidogo hai make sense kidogo, kwa sababu Zari hajihusishi sana na sanaa. Yani mtu kama Kajala ambaye ni bongo movie anavodate na Harmonize na ni mtu mzima, kamzidi sana Harmonize miaka mingi. Wakina Aunty Ezekiel vile na Kusa, Aunty kamzidi miaka Kusa, lakini pia yupo Jacqueline Wolper kamzidi Rich Mitindo. Sasa inatokea pia Tiffah Dangote maybe Ana deti na mtu kama nani kwa mfano, labda let's say inatokea Tiffah Dangote anaanza kudeti na msanii kama Aslay, tuweke hivyo cause Aslay yuko kitambo kwenye game, lakini watoto wa kike wanakuwa. Hii itamkata simu sana Diamond Platnumz na atakuwa kama kapigwa kisasi fulani kizito hapa. That's why Chibu hataki kuona mwanaye wa kike akifanya mziki, mtazamaji. Mimi nafikiri mfano wangu kwa leo umetosha sana. Sema sina mengi, nimekusogezea hiyo story na hiyo video uweze kuenjoy pia. Kwa sasa hivi na sign out kidogo, nitarudi hapa, niko na story moja kali na nzuri sana. Mimi nataka uenjoy pia kupitia Hot Chamber like now. Kazi ni wako sasa. Mimi naitwa Gasamba, wakati mwingine tutakuwa pamoja tena.